Mama, shikamo mama. Marahaba, eti marahaba. Sijambo mama. Mama, sasa hivi unakumbuka kuna siku nilikwambia nina ndoto ya kununua kagari mama? Hata kadogodogo hivi ka kilo 2. Sasa Mungu amenisaidia saizi ndoto yangu imetimia. Nimenunua kagari ka kilo 2.5.
Yesu!
Mama yangu. Unasema aka kagari kako wapi? Ninako hapa hapa nimekakumbatia mama.
Oh my God.
Mama, sasa Mungu akinisaidia kesho au kesho kutwa nitakuja huko nikuonyeshe aka kagari mama. Kazuri. Ila sema sio kakubwa sana, kilo 2.5 mama. Sasa nikifika huko wewe utakaa siti ya mbele hapa, alafu yule jirani yetu tutampakia kwenye buti kule, yule msumbufu anayetunyimaga maziwa yule. Yule aliyekuwa anatunyima maziwa kipindi kile tunasoma. Tukipita pale kwake anatufukuza. Haya mama. Mimi nimemchoka wifi yako, simtaki tena, nimemchoka.
Tatizo nini kaka?
Asubuhi mimi nimetoka nyumbani nikaenda kazini. Nilipofika kazini bahati mbaya kichwa kikaanza kuniuma, ikabidi niombe ruhusa nirudi nyumbani. Nafika nyumbani namwambia mke wangu kichwa kinaniuma, ananiletea utani eti.
Utani gani kaka?
Eti ananiambia meza dawa. Sasa dada, tangu lini meza ikawa dawa?
Yesu!
Kwa hiyo kaka, tatizo ni hilo tu.
Ni hilo tu dada yangu, kiukweli mimi wifi yako nimemchoka. Ndio hilo nilokuja kukwambia dada, mimi naenda.
Kweli kaka ni nani?
Safi. Kaka lifti.
Unasemaje ndugu yangu?
Naomba lifti ndugu yangu, nataka kufika hapo mbele karibu na asubuhi.
Ah, unaomba lifti? Haina shida. Lete mfuko nikuwekee, lete mfuko nikuwekee.
Oh no.
Maana humu kwenye gari sina hata mfuko wowote. Lete mfuko nikuwekee lift.
Ngoja niangalie mfuko ndani kama upo na kuja nao. Sasa hivi ngoja nichukue mfuko. Safi.